Athaqafi. Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi alipokuwa si mtawala wa moja kwa moja, alikuwa amiri min al-umara. Ikabidi kiongozi mkuu akampeleka Irani, akampeleka Iraqi kwa watu wabishi. Alimpeleka Hajjaji alipofika siku ya Ijumaa, kwa sababu wakati ule maamiri wao ndio wanaosalisha sala ya Ijumaa, ndio maimamu wakuu. Alisimama kama dakika 30 katika mimbari kama hii, na akateremsha kilemba chake mpaka humu. Watu wa Iraki kwa ukorofi wao wakaamua wamtupie mawe yule nani yule asemi nani, kanyamaza tukima, wamtupia mawe. Misikiti wakati huo haina mazulia kama haya mekundu mekundu, wamtupia mawe. Nani huyu? Nani huyu? Nani huyu? Nani huyu? Baadaye akasogeza kilemba akasema kwa lugha ya Kiarabu, mimi ndegereko ninaisema, akasema anabnu jala wa tala'u thanaya mata adha'u al-imamata ta'rifuni. Kwa nyinyi mliosahau Kiarabu, maana yake akasema anabnu jala, mimi ndo muweka wazi, nitaweka wazi kila kitu hapa. Wa tala'u thanaya, na ndo naeng'oa meno haya mbele, nang'oa meno ya mbele hapa. Mata adha'u al-imamata ta'rifuna, wakati wote nikisogeza kilemba mtanijua. Na baada ya maneno haya akasogeza kilemba. Baada ya kusogeza kilemba akasema inni la ara ruusan qad aina'at, naona vichwa vimewivya, wahana qitafuha, na imekaribia sasa, umefikia muda wa kuvuna vichwa hivyo, maua hayo, vichwa vya watu walivyoweza kuwa ni maua ya kuvuna. Wa inni la sahibuha, na mimi ndio mwenye muhusika huyo Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Na Magufuli chembe chembe kidogo zilikuwa za Hajjaj. Watu walishika adabu yao hapa, watu walishika adabu yao. Huo ndio ukweli. Hakuna Muislamu wala hakuna Mkristo, watu wote walishika adabu yao hapa.